Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi umenipea. Nataka niende chap chap. Mimi naanza na mambo ya watu wa Western. Mr. Speaker, mimi nasikia uchungu sana kama mtu wa Western about Natembeya. Mtu wa Western anaweza kuja hapa aseme na mdomo yake, na ni kijana mdogo, ni mwalimu, baada hajaandikwa, alimaliza kosi yake 5 years ago, baada anakuja hapa anasema hati haoni Natembeya kama anaweza kuwa kingpin ya Western. Huyo mtu anasema ati anaona Mudavadi ndiye bado kingpin, na Mudavadi ndiye ameleta umaskini Western. Lazima tuseme tu kweli. Gachagua, the only person apart from Gachagua na Ken Songa Songa, ndiye watu wamebaki kwa hii dunia kusema tu kweli. Juu tukisema kweli wengine wanataka vita. Gachagua alisema kweli, alitolewa. Sasa hii Ken Songa Songa ndiye amebaki hapa akisema kweli, vita ni mingi. Na lazima tuseme tu kweli, hata kama tutakufa juu kweli, tumekubali juu mimi ni mchanga na nitarudi kwa mchanga. Second to that, tukisoma Eastern government tunapata kama Western community wali collaborate na Bongo Mumiani alikuwa leader yao. Wali collaborate, it means wakipata hata ule kijana kidogo anataka kuleta resistance vile Koitalel Arap Samoei resist, wanaona hiyo ni uongo. Mr. Speaker, mimi nakupea mandate toka hapa one by one mpaka Western, ende mwambie watu wa Western waanze kuzoea Natembeya mapema. Nikimalizia na maandamano ya kesho, Mr. Speaker, you are an elected person. Na tukienda South Africa walipata independence 1994, kweli ama si kweli? Na Nelson Mandela akakuwa the first president of South Africa. Ukiangalia history ya South Africa, wale walifanya wapate independent, wafukuza apartheid. Mr. Speaker, ongea na yeye. Nasema hivi, tunapata kama apartheid rule ilikuwa in South Africa. Saa hii apartheid rule iko in Kenya. Sababu gani nasema hivi? Ile super highway, expressway, kuna mtu maskini anaweza enda huko. Ukienda huko unafanya nini? Unawekwa ndani. Nasikia hapo. Sasa ile Nairobi hospital wewe unaweza manage, unaenda Mama Lucy. Hiyo it means kuna apartheid rule in Kenya. Sasa maandamano ya kesho ni maandamano ya Gen Z. Kesho tutaenda kudeal na apartheid rule in Kenya. Sababu gani? Unapata kama wale wa vijana akina Steve Biko, hapo akina Sarafina, Oliver Tambo ndiye ilifanya South Africa ipate independence. Mr. Speaker, Kenya bado hujapata independence. Na mtu anasema hapa Gladys Wanga. Who is Gladys Wanga? Ule anapiga PR huko Homa Bay. Hadi ule anasema anaweza kuwa vice president. Ya wapi? Iwezekani. I'm telling you the truth. Na Mr. Speaker, just know this. Wajaluo hakuna kwa serikali, wanaomba wako kwa serikali ya nani? Ya huyu ambaye ya kwenda kwa matanga. Alikuwa anasema pesa iko kwa treasury, amekonda hata Kili Songa at least. They must go home. Wale wote wazee home 2027. Na Ruto na mandugu wake wote nyumbani.
Asante sana. Asante sana. Kwa majina ni Dano Wina Lwar kutoka Mombasa. MCA Tononoka Bondeni Ward, Mombasa County. Nataka kusema hivi. Kindiki akubali akatae alipigwa kofi. Akubali akatae alipigwa kofi. Tangu Kindiki aanze siasa awe mbunge, hakuna siku Kindiki aliwahi vaa miwani. Kwa nini alivaa miwani akaja kwa address media? Alipigwa kofi, uso ilikuwa imefura, akavaa miwani kuficha uso. Kindiki aliwekwa slap. Akubali akatae. Sisi ni wajanja bana, tunajua kila siku una address media bila miwani. Eti juzi umeambiwa na Ruto bana, mambo imechemuka huku nje, enda uwadanganye. Sisi tunatumia AI siku hizi, tuna zoom hapa, imefura, aliekelewa kofi. Na nataka kuambia Faruk, mtu akileta ujinga State House, eka kofi. Mtu asitoke kwenye ametoka, amepewa kazi ya kusema yes, alafu anakuja hapo analeta ujinga, anataka nyingi, anataka kukula nyingi, akawekwa kitu. Mambo Western.
Nataka kuambia Waluhya hivi. Wetangula hakuna kitu Wetangula na Mudavadi anaweza kuwasaidia nayo. Kama Wetangula anashindwa kulipa bili ya mamake hospitalini mpaka Natembeya ndo analipa bili, atawasaidia na nini? Huyo Waluhya ambao mko Nairobi, tumieni wazazi wenu pesa nyumbani. Tumieni wazazi pesa nyumbani. Acheni kumaliza pesa Koinange. Tumeni pesa nyumbani. Wetangula anashindwa kulipa bili ya mzazi. Mzazi analipiwa na Natembeya. Alafu sasa hii mnapinga Natembeya. Natembeya atawapanga vizuri. Atawapanga. Asante.
All right, thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. Hello, hello. Let the house be in order. Okay, I am the representative of teachers who are unemployed in Kenya. And as it is now, revolution has come. And when the revolution has come, you cannot deny that revolution to penetrate to people. It is like this. If somebody is comparing Natembeya, Moses Wetangula, it is truthful and it is crystal clear that Natembeya is the kingpin of Western. Reason being is, this government is full of lies. So if you are talking about Moses Masika Wetangula, that means that you are also supporting William Samoei Ruto to cling in power for the rest of days, which we can't allow. I speak for that as a teacher. Remember, you as a parent, you take your child to school and there is no teacher in that school. You are paying school fees, the child is going there to play because there is no teacher. You want me to support? Never. In this tribe, in this time, this generation now, we have got only two tribes. We have got the rich and the poor. Where are you? If you are a poor, automatically you fight for revolution, whereby we need a change. I've heard somebody talking about Gladys Wanga, who is full of PR in Homa Bay, and it will come and overtake Kindiki. That is impossible. Go to Homa Bay. If you go there, the only thing which can be found there, it is those who are dancing Prince Indah, only that. Hakuna kitu ya maana inafanyika Homa Bay. So this woman, she even told us that there are so many investors in Homa Bay. I'm saying this, nothing like that. We don't want PR. What remains is this. Come 2027, we want Ruto to go home with all his thing, all his bags, whatever in the parliament for them to go. We need a change. We may need Moses or Natembeya to cling for power with other people like Teacher Eric here for us to move this country forward. Thank you, Mr. Speaker.
Order, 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 order. Order, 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 order. Order, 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 order. Order, order, order. Order, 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 order. Oh, asanteni sana. Usiku, usiku. Order, order. Okay, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Somebody say amen. Very good. Point number 1. Nataka kuongelea hii mambo ya Waluhya. Niliwaambiaga hii Kenya hakuna kabila iko na shida kama Waluhya. My friend, Natembeya alikuwa regional commander, commissioner. Moses Masika Wetangula ule prefect ya wabunge. Huyo prefect ya wabunge alipigwa na bibi. Lakini nashangaa kama mwenye alipigwa na bibi jana amekimbiza mwenye Waluhya wanasema ati ni kingpin kwa matanga. My friend, Mluhya akiona nyama anaweza kuua.
Alipigwa na bibi anaweza piga mwenzake akiona nyama, then Mluhya anaweza kuua akiona nyama. Mimi siku expect kama Natembeya anaweza kimbizwa na ule mwenye alipigwa na bibi. Mimi nilikuwa najua kingpin ya Waluhya ni Natembeya. Nilishangaa sana kuona Natembeya kama mdomo yake inatoa mate. Point number 2. Nimeona jamaa hapa anasema ati hao wanapigania Kenya, wamejitolea kupigania Kenya. My friend, kuna mtu ambaye amepigania hii Kenya anaitwa Raila Amolo Odinga. Amepigania hii Kenya more than 52 years. Hata vita yenye amepigania wa Kenya imepita vita yenye wana Israel walipigania Israel. Wana Israel walipigana tu 40 years. Raila amepigania Kenya 52 years. Na Raila anafaa kuwa kwa New Testament na Old Testament. Lakini hiyo Biblia ni corruption. Hakuna venye Raila anaweza kosa kwa Biblia, alafu wana Israel wenye hata hakuna kitu walifanya ya maana. Hadi sasa kwa Biblia. Point number 3, point number 3. Nimesikia mambo ya maandamano. Sisi kama business community tunasema hivi. Sisi mtu mwenye ameenda maandamano bila maneno ya Raila Amolo Odinga, tunajua huyo mtu hataki Wajaluo Kenya. Kwa sababu maandamano ni yetu sisi kama Wajaluo. Kwa hivyo sisi kama business community, nimesikia watu wanaenda kupata haki yao, ati wenye waliuliwa, watu wenye walikuwa abducted. Mimi nasema hivi, kama watu wanaenda kupata haki yao, basi Wajaluo hiyo siku tukue mbele na tupeleke bibi ya nani? Anaitwa nani yule mwenye alikatwa mkono? Msando. Tupeleke Msando apate haki yake. Tupeleke Mama Pendo apate haki yake. Tupate Jacob Juma apate haki yake. Tupeleke wale Wajaluo wenye walikuwa wanapigwa bunduki Kisumu, alafu nani? Mutahi Kagwe Kitumu aende angalie. Anasema hao ukimwi ndio imeua. Hao pia wapate haki yao. Ndio Wakikuyu wapate haki yao. Sasa Wakikuyu wakiuliwa watano, Wajaluo wauliwa 100, Wakikuyu wapate haki yao. Mimi nilisema kama kuna dawa yoyote Ruto anaweza piga Mount Kenya ili Mkikuyu mwenye ni tajiri kabisa kuja auze dawa ya mende, sumu ya panya, karanga. Fanya hivyo. Hii Kenya tulisema saa hii mnaona bado ni rahisi. Wacha ile siku yenye mtaona Raila amebeba Biblia hivi akiswear in huko AU. My friend, tutapigia Ruto kura block na tulinde hiyo kura na mawe. Asanteni.